Naam, Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikukaribishe katika kipindi chetu cha siku ya leo, na ikiwa leo ni siku yetu ya 61 ya programu yetu tunayoendelea nayo. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya 48 mstari wa 14, Biblia inasema Israeli akanyosha mkono wake wa kuume akauweka juu ya kichwa cha Efraimu aliyekuwa mdogo, na mkono wake wa kushoto akauweka juu ya kichwa cha Manase, huku akijua atiavyo mikono, maana Manase ndiye aliyezaliwa kwanza. Akambariki Yusufu akasema, Mungu ambaye baba zangu Ibrahimu na Isaka walienenda mbele zake, yeye Mungu aliyenisaidia maisha yangu yote hata siku ya leo, naye malaika aliyeniokoa na maovu yote, na awabariki vijana hawa. Jina langu na litajwe juu yao, na jina la baba zangu Ibrahimu na Isaka, na wawe wingi wa watu kati ya nchi. Yusufu alipoona ya kwamba babaye anaweka mkono wake wa kuume juu ya kichwa cha Efraimu ambaye alikuwa mdogo, ikawa vibaya machoni pake. Akauinua mkono wa babaye auondoe katika kichwa cha Efraimu ili auweke juu ya kichwa cha Manase. By the way, Manase ndiye aliyekuwa mkubwa. Yusufu akamwambia babaye, sivyo baba yangu, maana huyu ni mzaliwa wa kwanza, weka mkono wako wa kuume kichwani pake. Babaye akakataa akasema, najua mwanangu, najua, yeye naye atakuwa taifa, yeye naye atakuwa mkuu, lakini ndugu yake mdogo atakuwa mkubwa kuliko yeye, na uzao wake watakuwa mwingi wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka nizungumze kwa habari ya spiritual law of infection, au kanuni ya uambukizaji wa kiroho, au kanuni ya kiroho ya uambukizaji. Kanuni ya uambukizaji inasema hivi: kile ambacho wewe umeambukizwa ndicho ambacho una uwezo wa kuwaambukiza wengine. Kanuni ya kiroho inasema ugonjwa ambao wewe umeambukizwa au ulionao ndio unaoweza kuwaambukiza watu wengine. Kama wewe hauna ugonjwa, kanuni ya maambukizi, magonjwa ya kuambukiza inasema kama wewe haujaambukizwa bado, hautakuwa na uwezo wa kuambukiza watu wengine. Na kiroho sasa tunasema aina mbegu ya baraka ulizozibeba wewe ndio mbegu ya baraka hizo hizo una uwezo wa kuambukiza wengine. Huwezi kuathiri wengine kama wewe bado haujaathirika. Hata wale ambao wameathirika HIV AIDS, magonjwa kama HIV AIDS, magonjwa kama Ebola, magonjwa kama diarrhea, magonjwa kama kipindupindu, kama wewe haujaathirika bado, sio rahisi kuweza kuwaathiri watu wengine. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba the more you are infected, you are likely to infect others. Sasa kiroho, hii kanuni ina operate kama ilivyo katika mazingira ya kisayansi. Katika maandiko ambayo tumeyasoma tunamuona hapa Israeli ambaye alikuwa ni baba yake Yusufu. Wakati anakaribia kuondoka duniani au wakati anakaribia kufa, wakati Yusufu amepewa taarifa kwamba baba yake anaumwa kule Gosheni, Yusufu anawachukua watoto wake Efraim pamoja na Manase. Kumbuka kwamba Manase alikuwa ndio kijana wa kwanza wa Yusufu na Efraim alikuwa ni kijana wa pili wa Yusufu. Wakati ameenda kwa mzee Israeli ambaye ndiye babu yao hawa watoto, wakati babu yao anawabariki, alipindua mikono yake, mkono wa kuume, mkono wa kulia akauweka kwa mdogo ambaye ni Efraim, alafu mkono wa kushoto akauweka kwa mkubwa ambaye ndiye Manase, na akambariki baraka kubwa zaidi Efraim kuliko alivyombariki Manase. Sasa ukiangalia hii ni kanuni ya kiroho ambayo ina reflect kile alichokibeba Yakobo, kile alichokibeba huyu Israeli. Ikumbuke kwamba Yakobo na Esau, unakumbuka kisa cha Yakobo na Esau? Yakobo alibeba baraka za mkubwa ambaye ni Esau, na Yakobo akawa mkubwa kuliko Esau. Na ndio maana huku mbele hata uisikii story ya Esau, kwa sababu baraka ya ukuu ambayo Esau alitakiwa kuibeba ilibebwa na Yakobo alipopindua meza alafu akabeba baraka, akanyang'anya baraka ya kaka yake. Kwa hiyo alikuwa amebeba mbegu ya kupindua meza, alikuwa amebeba mbegu ya kupindua aina ya baraka ambayo Ya mkubwa iende kwa mdogo na ya mdogo iende kwa mkubwa. Sasa alichokuwa anakifanya hapa huyu Israeli, kiroho inamaanisha kwamba alikuwa anajaribu kutuambia kwamba kile ulichokibeba, aina ya mbegu uliyoibeba ndiyo hiyo hiyo ambayo itatumika kuweza kuwaathiri watu wengine. Kuna watu katika maisha yao wamebeba mbegu ya uchungu. Unapobeba mbegu ya uchungu, hata kizazi chako kitakunywa uchungu ulioubeba. Hata watoto wako watanyonya maziwa yaliyobeba uchungu ndani yako. Kama umebeba mbegu ya zinaa, watoto wako watakunywa mbegu ya zinaa ambayo iko ndani yako, kwa sababu kile ulicho nacho ndicho ambacho kinaweza kuwaathiri wengine. Kwa hiyo watu ambao wanakuzunguka lazima kwa namna moja au nyingine wataathirika na kile ambacho wewe umekibeba. Hata kama umebeba mbegu ya baraka, mbegu ya upendo, ndiyo hiyo mbegu ambayo itawazunguka wale watu na kuwaathiri. Kwa hiyo upendo ulionao utawaathiri watu wengine. Kama ni baraka umezibeba, zina uwezo wa kuathiri watu wengine. Kama umebeba mbegu ya neema ndani yako, ina uwezo wa kuathiri watu wengine. Na kama umebeba mapepo ndani yako, yatawaathiri watu wengine. Sehemu nyingine Biblia inasema kwamba mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Tafsiri yake ni kwamba kuna namna hata mazungumzo tu yanao uwezo wa kuathiri mtu anayekusikiliza. Kwa hiyo kama umebeba mbegu mbovu ndani yako, kuwa na uhakika kwamba ni rahisi sana watu wanaokusikiliza pia kuathirika na aina ya mbegu uliyoibeba. Unakumbuka wakati ule shetani anamdanganya Eva, kwa sababu shetani ni baba wa udanganyifu, amebeba mbegu ya udanganyifu. Eva yule, Hawa yule alipotega sikio kusikiliza maneno ya shetani, with no time akajikuta tayari ameishatekeleza uongo ambao shetani alikuwa amewadanganya, na wakajikuta wametenda dhambi, wamefarakana na Mungu. Kwa hiyo kile ulichokibeba, unapopata room ya kukionyesha katikati ya wanaokuzunguka, unawaambukiza. Ndivyo inavyofanyika katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana hata baba au mama akiwa mchawi, it's more likely lazima kuna mtoto mmojawapo wanayempenda sana, lazima watamwambukiza roho ya uchawi. Kama baba na mama wana tabia fulani, it's more likely watoto wake lazima watarithi ile tabia. Na ndio maana nakuombea siku ya leo katika jina la Yesu, Mungu akupe neema ya kubeba mbegu nzuri, ya kubeba mbegu nzuri ambayo itakuwa ni sababu ya baraka kwa watu wengine. Kama baba na mama ni wachoyo, it's more likely hiyo familia yote utakuta ni wachoyo. Kama baba na mama ni watoaji, it's more likely hiyo familia utakuta ni watoaji. Kwa hiyo mbegu ulioibeba lazima inaweza kuambukiza yule ambaye yuko karibu na wewe. Unaweza kujikuta ulikuwa na imani nzuri tu kwa Mungu, lakini kwa sababu unaishi na mtu ambaye hana imani, hana upendo, hana mahusiano mazuri na Mungu, unapata shida sana. Unajikuta mpaka mahusiano yako na Mungu pia yanaingia hatiani kwa sababu ya aina ya mtu ambaye unahusiana naye. Na that's why wakati tunapooa tukiwa bado vijana wadogo, tulikuwa tunaambiwa kwamba be very careful aina ya mtu ambaye unataka kumuoa kuambatana naye, kwa sababu mbegu aliyoibeba yule mtu, it's more likely to affect your generation. It's more likely to affect the all of your generation. Kwa hiyo you should be very careful. Sasa naomba nikupe mifano michache ambayo inathibitisha kwamba mbegu uliyoibeba ndio inayoweza kuaffect kizazi kizima. Mfano wa kwanza, unakumbuka Petro na Yohana wakati walipokuwa wanaenda kuabudu kwenye ule mlango mzuri, na alikuwepo kiwete pale mlangoni. Ni katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 1 mpaka 10, utasoma kwa muda wako, lakini utastiki mstari wa 6. Biblia inasema wakamwambia yule kiwete, hatuna fedha wala dhahabu, lakini kile tulicho nacho ndicho tukupacho. Tafsiri yake ni nini? What you have, you can only give what you have. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kile usichokuwa nacho you cannot give to others, lakini kile ulicho nacho ndicho unachoweza kuwapa wengine. Petro na Yohana wanamwambia yule kiwete kwamba hatuna fedha, hatuna dhahabu, lakini kile tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu simama uende. Wakamnyanyua yule kiwete akatembea saa ile ile, kwa sababu walikuwa wamebeba mbegu ya uzima na miujiza ya Yesu, ndicho ambacho walikiambukiza kwa yule kiwete na akatembea na akawa mzima. Na narudia tena kusema, kile ulicho nacho ndicho unaweza kutoa kwa wengine. Kile ulicho nacho ndicho unaweza kuambukiza watu wengine. Lakini mfano wa pili ndio mfano ambao tumeusoma wa Mwanzo 48 mstari wa 14.
Wakati ule Israeli anawabariki Esau, anawabariki Manase pamoja na Efraim, alipopindua baraka ya mkubwa iende kwa mdogo na ya mdogo iende kwa mkubwa, inadhihirisha kwamba mbegu ya huyu Yakobo ilikuwa ni kupindua meza kwa staili hiyo, na hata yeye alipindua meza hivyo hivyo kwa kakake Esau. Kwa hiyo matokeo ya kile alichonacho ndicho alichoambukiza hawa Manase na Efraim. Lakini pia Biblia inasema katika kitabu kile cha Marko sura ya 16 mstari wa 18, mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa nao watapata afya. Mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kama wewe umeisha athirika na roho wa Mungu na roho ya uzima iko ndani yako, unapoweka mikono juu ya wagonjwa unaambukiza kile ulicho nacho, na ndio maana wanapata afya, kwa sababu wanaobey kanuni ya spiritual infection. Unapoweka mikono juu ya wagonjwa nao wanapata afya. This is deep. Unakumbuka kuna mifupa ya nabii mmoja anaitwa Elisha, nabii Elia, ambaye wakati amekufa, alipokuwa ameenda kuzikwa mahali, kuna wale watu ambao walikuwa wanaenda wana msiba. Walipokuwa wana msiba kukatokea vita ghafla. Ni kitabu cha Wafalme kama sijakosea, nikikumbuka nitakwambia. Lakini wakati wale watu wamebeba msiba wanaenda kuzika, ghafla wakakuta kuna jeshi linakuja kupigana nao, jeshi la Waamori. Biblia inasema walichukua ile maiti walipoitupia kwa sababu ya ile hofu ya kuogopa kupigwa kwenye vita. Ile maiti ilivyoenda kugusa mifupa ya mtumishi wa Mungu Elisha, Biblia inasema ghafla yule maiti akasimama, akawa mzima, akaanza kukimbia. Sasa wale watu na wao wakaanza kukimbia, sijui walikuwa wanakimbia maiti iliyofufuka kwa sababu ya kugusa mifupa ya nabii wa Mungu, au walikuwa wanakimbia vita, mimi sijui. Lakini Biblia inasema yule maiti alivyogusa ile mifupa akasimama, akaanza kukimbia. Hiyo ndio kanuni ya spiritual infection, kwa maana ya kwamba kile ambacho umekibeba, be sure kitawaathiri watu wengine, ama wapende au wasipende. Kulikuwa na ugonjwa hapa katikati, ugonjwa wa COVID-19 ambao ulikuwa wewe ukiwa umeumwa COVID-19, hata ukipumua tu mbele ya watu ambao ni wazima wanakuwa infected, kwa sababu ulikuwa unaenea kwa njia ya hewa. Lakini kuna magonjwa kama Ebola yanaenea kwa kugusa pengine matapishi, kwa kugusa majimaji, kwa kugusa vitu ambavyo vimeathirika tayari na Ebola. Kwa hiyo that's how it works in spiritual realm. Katika ulimwengu wa roho pia kuna namna ambavyo kuna vitu vinaweza vikatoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. This is called the spiritual law of infection. Lakini mfano mwingine, ukisoma Galatia 6:7, Biblia inasema, ndugu zangu msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa maana chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Sasa maana yake tunasema kwamba ile mbegu ambayo unaenda kuvuna au matokeo unayoenda kuvuna yanatokana na aina ya mbegu uliyopanda. Kwa lugha nyingine, aina ya mbegu uliyoibeba ndiyo itadetermine aina ya matokeo unayotarajia kuyavuna. Kwa hiyo chochote anachopanda mtu ndicho atakachovuna. Lakini ukisoma kitabu kile cha Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 2 na Petro wa kwanza sura ya 1 mstari, sura ya kwanza mstari wa 16, Biblia inasema mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kwa hiyo, kwa sababu Mungu ni mtakatifu, huwa ana tabia ya kuambukiza utakatifu kwa watoto wake. This is the spiritual of infection. Sijui kama kuna mtu ananielewa siku ya leo. Nataka nirudie kusema tena, chochote ambacho umekibeba ndicho una uwezo wa kuambukiza watu wengine. Huwezi kuambukiza watu wengine kile ambacho haujakibeba. Naona sasa unavyong'ang'ania kupata baraka, ili baraka zako ziwe baraka kwa watu wengine. Ukitaka kuwa baraka kwa watu wengine, omba Mungu akubariki wewe kwanza. Ukitaka kuwa uzima kwa watu wengine, lazima Mungu akupe uzima wewe kwanza. Ukitaka kuwa amani kwa watu wengine, lazima Mungu akujaze amani ndani yako. Ukitaka kuwa neema kwa watu wengine, lazima ubebe mbegu ya neema ndani yako. Ukitaka kuwa ushindi kwa watu wengine, lazima mbegu ya ushindi iwe ndani yako. Na kuombea katika jina la Yesu, Mungu akubadilishe, Mungu akuathiri kwa kiwango ambacho una uwezo wa kuathiri wengine katika jina la Yesu. Maombi yako siku ya leo, mwambie Mungu naomba unibadilishe. Mungu naomba unipe neema yako. Mungu naomba unipe uwepo wako, ili nitakapoathirika sana niwaathiri na wengine kwa kile chema ambacho umekiweka ndani yangu katika jina la Yesu. Na kuombea neema ya Mungu sasa, neema ya Mungu sasa ikubadilishe ili uweze kubadilisha wengine, ikubariki ili uweze kubariki wengine, ikuinue ili uweze kuinua wengine, ikuinue ili uweze kuinua wengine, ikutakase ili uwe sababu ya utakaso wa watu wengine Katika jina la Yesu Kristo. Siku yako imebarikiwa katika jina la Yesu. Amen, amen, amen.